Na hawana kazi. Kama wewe kijana mwenye ambaye umesoma pia, unaweza ambia nini serikali ama viongozi katika taifa la Kenya?
You see, Mr. Enoch, the world that we live in right now, yani dunia yenye tunaishi sasa hivi, kuna mambo mengi yanaendelea na unapata that wengi ama mtu binafsi anataka ile kujiangalia yeye mwenyewe.
Yes. Aha. Aha.
So ni ngumu sana kuweka ile imani yako sana kwa wanasiasa ama viongozi wetu waje wakusaidie kibinafsi.
Aha.
So the people on top, that is the people that are at the government, they really focus on their own benefit. So ndio uweze kujitoa kwa hiyo shimo yenye uko, weza kuwa umesoma, weza kuwa hujasoma, lazima ufikirie vile ambavyo utaangalia mambo yako, usingojee mtu akuje akusaidie.
Aha. Aha.
Sasa ni wewe uamke, ufikirie.
Aha.
Cha muhimu kwanza ni kufikiria, because ona punda is one of the most hardworking animal, na ukiangalia success ya punda is very low, lakini iko very hardworking.
Yes.
So sana sana si hard work. Yes, hard work ni very vital, but lazima uweke ile fikra ndio uweze kuanza kufanya kazi.
Aha.
Ndio. Na sasa kwa hiyo fikra sasa ndio unapata sasa new ideas, ndio sasa unaanza kujua the ways za kugenerate income. Na uona sasa hivi the way ya kugenerate income, because ile pesa yenye iko saa hii ni tunaiangalia in a way that pesa imekuwa distributed to wananchi.
Aha.
Sasa kama unataka hiyo pesa, ni wewe kuconvince mtu akupatie ile pesa yenye ako nayo.
Kwa hivyo wewe kivyako, katika utazamo wako, umeona ni vizuri vijana wajitafutie riziki zingine ama wafanye kazi zingine, wasitegemee viongozi na vile vile wasitegemee wazazi wao, kwa vile kuna baadhi ya wazazi wenye ambao hawana uwezo wa kuwasaidia.
Naam. Naam. Ndio. Kwa maoni yangu, wana the only person mwenye ako na ile uchungu ama ile uzito wa kukufikiria wewe ni wewe mwenyewe.
Yeah.
That is the only person mwenye anaweza kuwa very serious about your life. So ukienda in matters to deal with your own life, lazima ujue that there is no one that is coming to save you. Ni wewe ndio uko. So kama hauweki ile strictness ama ile discipline unapoangazia mambo yako, hakuna mwenye atakuwa serious kukuliko. Yes, so lazima ujifikirie wewe binafsi.
Kwa hivyo vijana wawache uzembe, watoke watafute jinsi ambavyo wanaweza faidika wenyewe bila kufikiria kwamba hapa nyuma ama mbele ama kando zao kuna watu wanaweza wakawasaidia. Kwa hivyo watu unamaanisha kwamba mtu akifika ni umri gani mtu akifika basi hafai kutegemea mtu mwingine?
Kulingana na umri, kusema kweli hakuna ile umri yenye mtu anaweza fika akuwe ni wa kuacha kutegemea ama ni wa kutegemea, because saa hii ile dunia yenye tunaishi waweza pata hata vijana wa 17 years washatoka kwao, wameanza kutia ile bidii yao kibinafsi. Vijana tu online wanafanya kazi nyuma ya laptop zao na hawaishi na wazazi wao, yani washaona ile mwangaza, washapata njia.
Musa, sijui kama uliona kuna mahali niliona jamaa mmoja ako na zaidi ya miaka 40. Jamaa huyo wazazi wake wanamwambia atoke kwa nyumba yao aende akatafute nyumba yake aanze maisha yake. Lakini wakati ambapo jamaa huyo alikuwa anafurushwa na wazazi wake kutoka kwa nyumba, alikatalia na akasema kwamba wazazi wake wako na mali ya kutosha, hawalipi nyumba, pia katika nyumba hiyo ako na nyumba yake. Je, mtu kama huyo, kama wewe sasa kijana ambaye umetoka nje unajitafutia, unaweza mwambia nini ama unaweza ambia nini wa jamaa kama wenye namba wako na tabia kama hiyo?
Waona, furaha kubwa sana kwa mzazi ni kuona mtoto wake ametoka nyumbani na ameanza kujitegemea. Yani the best happiness that you can give a parent is you going out and her or him, that is the mother or father, seeing you grow independently. So huyo the best advice yenye anaweza pata from anyone ni kuwa yeye kuanza kujitegemea si furaha kwake pekee, ni furaha kwa mzazi. Na ikiwa anataka wazazi wake wafurahi, atie ile bidii. Ndio.
Na je, kuna vijana wengi sana katika karne hii wamesoma, wengine wamehitimu kutoka vyuo vikuu, lakini kwa kweli hawana kazi. Watu kama hao maybe hawawezi wakafanya kazi zingine za ziada, hawawezi wakapata kazi zingine ya serikali, na pia wanategemea kwamba huenda siku moja watakuja kupata ajira katika taifa la Kenya. Je, watu kama hao wenye ambao wamehitimu, wako na karatasi zao, unawaambia nini hivi sasa?
Hiyo ni swali nzuri sana. Hilo swali ni nzuri sana. Na cha kwanza ningependa kusema ajira ama kazi hukuja kutokana na ile kitu yenye uko nayo. Yaani hauwezi pata kazi ikiwa hauna kitu. Waweza pata kazi in exchange, yani kumpa mwajiri wako ile time yako. That is, kama hauna ile skill, wewe utampatia tu time yako because Waingereza ama the Englishman anasema time is money.
Yeah, time is money, yeah.
So the only way to exchange a job is to have value. So lazima ukuwe na ile elimu ama ukuwe na ile maana yenye unaweza patia huyo mwajiri wako
Ndio, ni sawa, nakuelewa vizuri sana.
na kupata. Ndio nafika hapo sasa.
Nakuelewa katika upande kwamba mtu amesoma, kwa mfano mtu amesomea uwakili, mwingine amesomea udaktari, mwingine amesomea ualimu, lakini serikali inapochukua watu inachukua nambari, kwa mfano tuseme kwamba inataka walimu kama 10,000 na katika taifa la Kenya wamesoma zaidi ya walimu 50,000 na inataka walimu 10,000 peke yake. Mtu huyu amesoma, ako na karatasi zake, ako na kila chenye na ambacho kinamwezesha anaweza akapata kazi mzuri, lakini kwa kweli hakuna ajira. Kwa mfano, kuna walimu ambao walihitimu miaka ya 2013 nyuma, 2007 hadi wa leo hawajawahi pata kazi, hawajawahi andikwa na serikali, hawajawahi pata kazi katika shule zozote zile katika taifa la Kenya. Sasa walimu kama hao ungesema nini kuhusu wao? Kwa sababu wako na vyeti, wako na kila kitu cha kuhakikisha kwamba walisoma.
Ya, swali nzuri hilo, kwa kuwa wana saa hii wananchi ama mtu binafsi afaa kutoa akili yake, kufungua akili yake kuona ya kwamba si lazima upate kazi ndio u succeed in life. Si lazima kazi. Waweza fikiria venye wewe sasa mwenyewe waweza jitafutia hiyo kazi ama waweza kuwa mwajiri wewe mwenyewe. Si lazima kuajiriwa. Ukiangalia one of the most rich people ama the most successful people are people who thought outside the box. That is watu wenye waliangalia, niko na hii lakini sina kazi, nitafanya aje? Na the best and quickest way to acquire nini success saa hii ama kuacquire income saa hii ni kusoma language, because saa hii the world saa hii ina revolve around people kukua integrated, yani watu wa aina mingi wanakuwa integrated.
Yeah.
Ndio maana unapata saa hii mtu aweza ongea na mtu akiwa Pakistan, waweza ongea na mtu akiwa Qatar, waweza ongea na mtu akiwa Germany, waweza ongea na mtu akiwa UK, but kama hauna ile common language ni ngumu sana.
Musa, kidogo tu katika hizi common language hizi zenye umesema kuna French, kuna Spanish, kuna hii na hii, hizo mtu akitaka kusomea anaweza zipata wapi?
Ndio, ndio, ndio,
Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaweza taka ndio, na umesema kwamba mtu akiwa amesomea hizo Ni rahisi maybe apate kazi, ama wewe umetoka taifa zingine, ni Mchina amefika katika taifa la Kenya, hawezi elewa, lakini apate kwamba kuna kijana amesomea hizo languages, hebu waelekeze wakaweze kujua mahali penye na ambapo wanaweza pata hizo shule.
ndio, Ndio. Nzuri sana. Sasa tukiingia kwa mambo ya languages, hapa tulipo saa hii kuna shule inaitwa International Jamia of Languages and Professional Studies.
Aha. Mhm. Mhm.
Yaani hii shule focus yao kubwa ni kufunza watu language.
Aha. Mm. Aha.
So unapata wanafunza German, wanafunza English, wanafunza Chinese, wanafunza French.
Aha. Aha. Aha.
Usishtuke nikisema English.
Aha.
Hii English inasomwa na hata hao wenye wamekuja Kenya.
Aha. Aha.
Wao pia washa identify that kujua hizi languages za wengine zinasaidia.
Aha. Aha.
Ona Indian akikuja Kenya na anataka kufanya biashara, lazima ajue venye ataongelesha wafanyikazi wake.
Mm. Kwa hivyo ngoja. Kwa hivyo English yenye tunajua Kikenya sasa ni tofauti na English yenye iko katika taifa zingine, kwa mfano Belgium, aha, England umesema, katika India ni English tofauti.
Ndio
Wakija wanaweza kuwa wamefunzwa kusomea hizi zenye ziko katika taifa la Kenya.
nitatumia mfano na lugha zenye tuko nazo huku Kenya.
Aha.
Ona kama wewe ni mtu wa, wacha nisitumie hiyo jina kwa sababu ililetea kiongozi wetu shida.
Aha.
Wale watu wa mountain wapata kuna ile Kikuyu ya Kiambu, kuna ile Kikuyu ya Murang'a, hata Waembu waweza sema kuna ile some words wana share.
Mhm. Aha. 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 Mhm. Aha.
So the basic roots of the language zina remain, zina remain.
Aha. Aha. Aha.
So the basic roots zina remain, but kuna zile alterations, alteration in accent, huyu ana pronounce hii hivi, huyu ana pronounce hii hivi, so differences zinatokea hapo, yeah.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
So mtu wa wana kama sisi wa Kenya tulikuwa colonized by the British, so English yetu na ile English ya UK ni different, but mtu wa UK akianza kuongea English hautapotea, hautapotea kabisa.
Yeah. Mhm. Aha. Aha. Aha.
Ndio.
Okay, nimekuelewa hapo. Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo unasikia Musa anatuelezea vizuri zaidi kwamba vijana watafute jinsi ambavyo watajiajiri, wasije wakategemea serikali sana ama watu fulani wakaweza kuwaajiri. Watafute jinsi ambavyo wanaweza wakajiajiri, kwa vile inaweza ikawasaidia. Kwa vile amesema kwamba katika shule hiyo basi Ichlab iliyoko katika upande wa Mihango, upande wa Mombasa, kuna matawi zake mingi zaidi katika taifa letu la Kenya. Atatuelezea mahali zinapatikana, jinsi ambavyo zimekuwa zikifanya kazi, umuhimu wake. Mtu akishahitimu kutoka shule hiyo atatafutiwa kazi, atatafuta kazi ama atalala na karatasi zake bila kupata kazi. Musa, ningependa ukaweze kuwaambia watazamaji jinsi ambavyo mtu akishahitimu kutoka shule hiyo anaweza faidika aje?
Nzuri sana. One of the reasons hii shule ina stand out, that is inakuwa na ile difference na hizi shule zingine, ni kwa kuwa once mwanafunzi amemaliza masomo yake, hatumwachilia akaende akatafute kazi. In fact, the final sitting, yani the final lessons ama the final semesters ama the final classes zenye tunakuanga nazo, majorly huwa tuna focus on where atajiattach.
Aha. Mhm.
So hatuhesabu mwanafunzi kuwa have graduated kama hajapata kazi.
Aha.
Huyo huwa hatuhesabu kama amegraduate kwa shule yetu.
Aha.
Na sisi tuko na ile kiu ya ku make sure a lot of students wamegraduate kwa hii shule yetu. So hiyo ni kumaanisha tuko na the same same drive ya kumtafutia kazi, because it's not fair mtu amekuja anataka kusoma kitu na hajataka kusoma tu kitu ndio akae nayo.
Aha. Aha. Aha.
Wengine pia wanataka kusoma ndo waweze waende waka travel, hiyo tunaelewa, but wale wa kusoma ndio wapate kazi, hiyo ni shughuli yetu kuwatafutia kazi. Hiyo si shughuli ya mwanafunzi, hiyo ni shughuli yetu, ndio.
Mhm. Aha. Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, Jinsi ambavyo Musa ametuelezea kwamba basi wapo mwanafunzi amejiunga katika shule hiyo yao, basi wanahakikisha kwamba amepata kazi, wamempeleka mahali penye ambapo basi ataweza kujisaidia. Kutoka hapa basi upande wa Chokaa St Michael Stage, Mungu azidi kuwa nanyi. Musa kesho na kesho kutwa basi atakuwa akituletea makala kuhusu maisha yalivyo katika taifa letu la Kenya. Mungu azidi kuwa nanyi.